Abdalla mwenye mkuu pale tupiga. Lile bao. Tukiwa yani kwanza lile bao lilikuwa kupewa kadi nyekundu na Ibrahim Bacca.
Kwamba ni bao sio bao?
Sio bao kwa sababu limefungwa na mkono. Hivi unajua msimu uliomalizika alikuwa ndo beki bora wa ligi kuu.
Ndio.
Kwa hiyo amekiongeza kitu chake. Yaani msimu mwaka jana amejiongeza zaidi kwamba ninaweza kufunga zaidi. Kwa sasa hivi amejitanabaisha kwamba nilikuwa nakosa mikojo ya penalti, nimejifunza, lakini kwa sasa naweza nikafunga. Kwa Bacca akienda juu anakuwa striker. Yaani uchukue Musonda mweke namba 4 acheze. Wabadilishane tu, inawezekana. Didier Drogba alianza kucheza beki, kaenda kucheza striker.
Ndio. Naam, mtazamaji, baada ya ligi kuu soka Tanzania bara kuchezwa kwa michezo kadhaa, tumeona Simba alicheza na Kagera Sugar akapata matokeo, lakini pia Dar es Salaam Young African akacheza katika uwanja wake wa nyumbani wa KMC akapata matokeo dhidi ya Tanzania Prisons wa mabao 4, huku Simba akipata matokeo ya mabao 5. Sasa niko na mchambuzi hapa, siku nyingi sana naamini kwamba mtakuwa mmemisi kuweza kuchambua, na kitu ambacho kimenifanya nimtafute leo akiwa kwenye heka heka zake za kila siku za kawaida ndani ya ngome ya Yesu Kristo ndipo anapopatikana. Leo tutazungumza vitu vingi sana. Tufahamu haya maombi kwa wachezaji. Yeye ni mtu wa kiroho, wa imani, lakini pia ni mchambuzi wa kandanda. Lakini pia tutafahamu pia alisema kocha wa Yanga anaitwa Saidi. Je, uwezo wa Saidi umeanza kumfikirisha na kuamini kwamba anaweza kuifikisha Yanga kwenye nchi ya ahadi?
Nani bado ni mapema sana, bado ni mapema. Unajua kitu pekee ambacho amekifanya Siadi mpaka sasa ni kujihakikishia kubaki kwenye kikosi cha Yanga mpaka Christmas. Ndio kitu alichojihakikishia mpaka sasa. Yaani ukimuuliza wewe muda wako kukaa Yanga ni lini, anakuambia bana Christmas nitakula nikiwa Jangwani.
Kwa sasa hivi kwamba anavimba kwamba Christmas lazima ale Jangwani.
Yeah, leo tuna tarehe 23, si ndio? Bado siku mbili tu kufika kwenye Christmas, maana yake amejihakikishia. Angepoteza hii michezo miwili hivi karibuni, usingemuona kwenye Christmas. Kwa hiyo kitu cha kwanza tujihakikishia ni kubaki kwenye mlengo wa Yanga mpaka Christmas. Lakini baada ya Christmas nini kinafuata? Kuna Pasaka ujue. Sasa kutoka pale kwenye Christmas mpaka kutafuta Pasaka kuna distance kubwa sana pale. Na pale kwenye michezo mingi ya kimataifa.
Lakini unaona kuna kitu kipya anakiingiza ndani ya kikosi cha Yanga?
Kwa mimi sijaona kitu kipya. Ila kitu pekee ambacho nimekitazama ni wachezaji wameamua kumbeba mwalimu.
Umeona nini?
Kwamba sasa sisi tumechoka, tunalipwa mshahara kwa ajili ya timu. Tubadilike. Lakini pia baadhi ya nyota wamepelekwa kwenye maombi, wamefanya vizuri. Yeah.
Tunaona kuna ingizo la mtu kama Kibwana Shomari ambaye alikuwa hatumiki na kocha aliyepita Miguel Gamondi, lakini sasa hivi anatumika na watu wanashangaa kwamba walitegemea mchezaji akiwa bench anakuwa kibonge, lakini amekuwa si mnene lakini mwepesi pia.
Yeah, Kibwana ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanapenda mazoezi. Yaani hata ukifuatilia namna ambavyo anakuwa anafanya mazoezi kwenye timu ya Young Africa, ni anapenda mazoezi. Kwa hiyo muda wote anajua kwamba hii ndo kazi yangu. Lakini kitu kizuri ambacho kinamfanya aendelee kupambana ni watu ambao walikuwa nao wakati wapo kwenye Moro Kids, wakafika mpaka kwenye timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17, wakina Dickson Job, wakina Kibabage, wakina Msheri wapo. Kwa hiyo leo no, why mimi nisipambane kuwa kama hawa? Kwa hiyo ni uwezo ambao ameuzidi kuonyesha, amepewa nafasi ya amepata kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Na amemaliza mechi, wachezaji wa mashabiki wamempa hela. Amepokea mshahara wake wa mechi.
Sasa tumeona katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons Kibwana Shomari, Abutwalib Mshery, Dickson Job, Nickson Kibabage. Hawa tunasema ni wana. Hawa ni wana kweli kweli. Inaonyesha nini kuanza katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons?
Ni hazina kwa taifa kwanza. Unapokuwa na vijana ambao wameanza kwenye msingi wote kwa pamoja, alafu unakuwa nao na wanaanza kwa pamoja na wanatoka na clean sheet, ni kitu kikubwa sana. Kibwana Shomari ameanza kama fullback wa kulia, lakini mechi iliyopita alianza kama fullback wa kushoto. Umeona ni multipurpose. Nakumbuka hapo kwenye benchi wana mtu anaitwa Israel Patrick Mwenda. Hata yeye anaona kwamba kumbe mjeshi karejea, mtoto wa Chief Babu Kingaru amerejea. Kwa hata mimi nina kazi ya kufanya. Yao Kwasi yuko bench, anajaribu kutazama kwamba okay, Kibwana huyu hapa, si ndio? Lakini pia wachezaji watatu ambao umewataja wanne, Kibabage, Kibwana, Msheri na Jobu, wanafahamiana vizuri. Yaani hata akizingua mmoja kumwambia bana unazingua, wanajua kwamba huyu kule ananiambia nizingua, kwa sababu wanafahamiana in and out. Yaani huyu anajua maisha ya mtu mwingine alikotokea mpaka hapa alipo. Kwa hapo alipo ni neema. Kwa lazima bana unazingua, emkaza. Mtu anakaza.
Pamoja na Yanga wanapata ushindi katika michezo yake miwili na ushindi mkubwa. Lakini pia mchezo uliopita waliruhusu magoli. Maigizo sasa hivi ni dirisha la usajili. Mpaka hivi sasa mezani kwako kuna majina mangapi ambayo yanahusishwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa?
Kuna wachezaji wapo kwenye trial pale Yanga, kina Fahad Bayo tunawaona wanafanya mazoezi pale.
Bado kuna maisha ya trial mpaka leo?
Ya, yani unafikiri timu inakusajili vipi bila kufanya mazoezi? Kuna mtu yuko mazoezini pale mpaka sasa hivi KMC. Yuko anafanya mazoezi.
Na ni Gwede au?
Achana Gwede. Alipita Azam, akapita Simba. Akaenda Tenerife, akaenda Spain, amerejea. Anafanya mazoezi mpaka leo. Wanampima na licha kwamba alipita Azam, amepita Simba, amepita mpaka huko, lakini anambia no, tunakutrain tena.
Sawa, majina ambayo yako mezani kwako ambao unaona kwamba anakwenda kuongeza nguvu katika klabu ya Dar es Salaam Young African ni nani na nani?
Unajua moja kati ya takwa la kwanza ambalo alikuwa analitaka Gamondi lilikuwa ni kumtaka Nixon nani Yusuf Kagoma. Akamkosa. Alivyomkosa wakaangukia kwa Azizi Andambwile. Azizi Andambwile kuonekana kwamba bado kwenye eneo la chini bado ana uslow sana. Wameshuka pale Singida wakamtaka Kelvin Nashon. Kelvin Nashon dili lake limefariki.
Lile la Kelvin Nashon limefariki kwa maana ipi?
Limefariki manake pale Singida walikuwa na watu wawili ambao ni viungo, Najim Musa pamoja na Kelvin Nashon, na kuna Habibu Gego. Sasa yule Habibu Gego performance yake ni kubwa. Wakaona no, tumwache aende kwa mkopo Kelvin Nashon, lakini wamemtoa Najim Musa. Najim Musa amepepea. Hayupo tena pale nani Singida.
Najim Musa sasa anahusishwa na Namungo.
Shaondoka, anahusishwa vipi tena kaka?
Kashaenda Namungo.
Shaondoka hiyo, chukua hii. Chukua hii, shaondoka.
Kwa hiyo Najim Musa hajaenda kwa mkopo, ni mali ya Namungo kwa mbele sasa.
Wameshamchukua. Elewa neno kwa washamchukua.
Washamchukua.
Kwa hiyo walivyomchukua Najim Musa, dili la Yanga kwa Kelvin Nashon likaifia hapo.
Kwa Nation inabidi asalie pale pale.
Yupo tu pale mtoto anakula tu nani nini mafuta ya alizeti na yale makuku.
Mvunja kuni, wanakuambia mvunja kuni.
Na anazivunja kweli. Na angetoka pale Yanga Africa akidondoka pale, watu wangeeleza. Kwa mpira wa huyu mwalimu, wangeeleza.
Sawa, mchezo na kituo kinachofuata Yanga dhidi ya Fountain Gate wakina Salim Mwalimu, umeonekana Ahmed Muya na kikosi chake kama wametetereka kidogo. Unaiona Yanga ikiendelea kupata matokeo katika uwanja wake wa nyumbani?
Fountain Gate wameongeza nguvu. Fountain Gate wameongeza nguvu. Kuna nyota wengi nitawakutajia, lakini sio sasa hivi. Kuna umeongeza nyota kama watatu hivi. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho kinaumiza kichwa ni mlinzi wao wa kati, Laurent Makame. Hao hao Yanga kutana nao, wanakucheza nao. Sasa kuna mechi mbili ambazo akimaliza hizo mechi unashangaa huyo kadondoka.
Chuma kimeondoka.
Kwa hizi mechi mbili anamaliza Laurent Makame, akimaliza anaenda sehemu nyingine.
Unaiona mechi itakuwa ngumu?
Ni mechi ambayo Fountain Gate wanapaswa kung'ata sana meno. Wanapaswa sana kung'ata meno kwa sababu namna ambavyo wanacheza Young Africa kwa sasa, wanataka kujisafisha, kujiosha. Kwa kila nafasi ambayo inapatikana wanataka kuitumia kwa ipasavyo. Kwa hiyo Fountain Gate wanaweza kuwa na wakati mgumu zaidi wa kupambana mbele ya Young Africa ambao wamekuwa wanahitaji matokeo. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba kuna baadhi ya nyota wameanza kurejea kwenye fomu yao. Kuna watu hawajamzungumza sana mtu kama Khalid Aucho ametoka kwenye injury. Kuna watu hawajamzungumza Mudathiri. Kuna watu hawajamzungumza Farid Malik Musa.
Farid Musa.
Watu wameona Dube tu kwa sababu alikuwa hajafunga muda mrefu amerejea. Lakini kuna namna ambavyo pia confidence imerejea. Unajua mpira unachezwa hapa. Yaani mpira wote wa mguu unachezwa hapa kichwani. Alafu baadaye miguu ni vitendea kazi.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumeona katika mchezo wa Yanga kuna bao nasemekana la Diego Armando Maradona kutoka kwa Bacca. Wewe jicho lako limeona nini pale katika bao la Bacca?
Abdalla mwenye mkuu pale atupiga. Lile bao. Tukio, yaani kwanza lile bao lilikuwa kupewa kadi nyekundu na Ibrahim Bacca.
Kama ni bao sio bao.
Sio bao kwa sababu limefungwa na mkono, lakini ni bao kwa sababu mwamuzi kalikubali. Sababu mwamuzi ndio Pilato wa mchezo. Lakini ile bao mtu katia ngumi kabisa kaka. Yaani kama vile anapiga jebu.
Lakini wanakuambia ilikuwa katikati ya mali. Huko kuna mali, huko kuna mali. Afu mtu katia jibu kama wanavyosema.
Aisha kufanya nani Amissi Tambwe, aisha kufanya hivyo nani ni Luis Suarez eh?
Luis Suarez, yes.
Aisha kufanya hivyo, amefanya pia Armando Maradona. Ni magoli ambayo huwa yanafungwa, lakini utamlaumu sana Abdalla mwenye mkuu. Lakini hakuwa na uwezo wa kurejea kulitazama lile bao. Lakini mimi ambaye nilikuwa jukwani naona kabisa mtu kapiga jebu ti, yaani mpira umepigwa jebu chuma.
Kamba. Kwa sasa hivi Bacca unaweza kumuita nani?
Bacca majebu.
Sio Bacca mkono wa Mungu.
Bacca majebu. Yaani ile ilikuwa ni jebu kabisa pap.
Na goli ambalo limeenda kumpa man of the match katika mchezo husika.
Man of the match na top scorer wa klabu. Goli 4 sawa na Prince Dube. Top scorer, yani goli lile imempa goli 4.
Goli la mkono hilo umesema limempa goli 4 na amekuwa top scorer wa klabu. Anakuambia sasa anataka kuwa top scorer.
Alisemaga kitambo sana.
Mumuite top scorer anataka.
Unamuona akiendelea akiwa beki kwa msimu huu beki ambaye ataendelea kufunga?
Hivi unajua msimu uliomalizika alikuwa ndo beki bora wa ligi kuu.
Ndio.
Kwa hiyo amekiongeza kitu chake. Yaani msimu mwaka jana amejiongeza zaidi kwamba ninaweza kufunga zaidi. Kwa sasa hivi amejitanabaisha kwamba nilikuwa nakosa mikojo ya penalti, nimejifunza, lakini kwa sasa naweza nikafunga. Kwa Bacca akienda juu anakuwa striker. Yaani uchukue Musonda mweke namba 4 acheze. Wabadilishane tu, inawezekana. Didier Drogba alianza kucheza beki, kaenda kucheza striker.
Inasemekana kwamba Nasreddine Nabi ameonyesha uhitaji wa Ibrahim Bacca.
Inawezekana, lakini kwa sasa Young Africa hii hawezi kumwachia Ibrahim Bacca. Hata kama anatakiwa na Manchester. Hawezi kumwachia. Mchezaji pekee ambaye alifanikiwa kutoka Young Africa akaenda nje ni Nonda Shaban pekee.